Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Konde Boy. Tunafahamu wote msanii Harmonize yuko zake huko Rwanda, alienda kwa ajili ya kazi zake za kimuziki. Na tunaweza kumuona alikuwa studio akirekodi ngoma na baadhi ya wasanii kutokea Rwanda, vitu kama hivyo. Lakini sasa mshikaji licha ya kuwa yupo kule Rwanda, lakini amechanganyikiwa kabisa na wadada wa Rwanda. Anasema kwamba jamani, kwa East Africa na Afrika kiujumla, katika nchi ambazo alishawahi kutembelea Harmonize, basi Rwanda ni nchi ambayo imemchanganya. Yaani kila mwanamke ambaye anakutana naye ni mzuri, kila mwanamke ambaye anakutana naye ni mrembo. Anakuambia kwamba hata yule mdada ambaye anafanya usafi kwenye chumba chake ambacho amefikia hotelini, tunafahamu waga mara nyingi wale ambao unakuta wanafanya usafi au wanakuja kufanya nini, watu wa kawaida sana kibongobongo huko ni wale wadada ambao ni wazuri lakini ni wa kawaida, hawana uzuri ule wa kutisha. Lakini Harmonize anakuambia hata yule mdada ambaye anakuja kufanya usafi kwenye chumba chake ambacho amefikia yeye, basi anamchanganya kweli kweli, anamvutia, yani ni mzuri kupitiliza, kachanganyikiwa kijana wa watu, na anakwambia soon anaenda kumtangaza rasmi mpenzi wake, tumjue ni nani. Kwa hiyo wale wote ambao kina Fedha Kesi, mara kina nani au kina nani, ni uongo tu, ni story, ni sehemu ya kuboost maisha na muziki uendelee kama kawaida. Lakini huyu mwanamke ambaye anakuja kutambulishwa rasmi anatokea Rwanda, na yeye Harmonize kutoka ukurasa wake wa Instagram kwenye story aliweza kupost taarifa kusema kwamba Rwanda you are too much. Nyie mmezidi kwa kweli. Hata mwanamke anayesafisha chumba changu I say ni mrembo, naweza kumuoa kabisa, ni mrembo na ninaweza kumuoa kabisa. Akasema kwamba Kigali you can't do this to me. Huwezi kunifanyia, hamwezi kunifanyia hivi jamani, hamwezi kunifanyia hivi mimi, mnanitega jamani, mnanitega mimi kijana mwenzenu mimi. Anasema kwamba okay, soon naenda kutambulisha mpenzi wangu wa maisha, na mnajua ni nini? Guess what? Huyu bana atakuwa anatokea hapa hapa Rwanda. Anasema kwamba I can't wait for my beautiful family. Anasema kwamba mjiende mubulambwile. Afu emoji ya rafu akiwa ameandika maneno ya Kiganda hapa, lakini anakwambia suni anaenda kutambulisha mwanamke wake ambaye pia mwanamke atakuwa anatokea Rwanda. Anasema kwamba jamani, watu wa Kigali mnanifanyia makusudi kwa kweli, mnanifanyia makusudi, mnaniletea hata mdada ambaye ananifanyia usafi kwenye chumba changu ananichanganya, ni mzuri kweli kweli. Yani kiukweli mwamba amevurugika na wanawake wa huko Kigali Rwanda. Wasema kwamba broken English ya mwaka Shimasti. Wasema kwamba kwani tulipofikia atoe tu nyimbo kali tumsapoti, wapenzi wake awatambulishe kwa jembe ni jembe na wasanii wenzake wa Konde Gang. Sio kila siku ni mwanamke mwingine, kila siku na wanawake wengine, inaboa, inachosha. Wasema Konde, wanaume pekee anajitambua Bongo katika mastaa wote ni wewe, tunakukubali mzee baba. Wasema kwamba Makonde hajawahi kufeli kwenye kuchagua pisi no matter what. Yaani huyu hapa yuko vizuri, naamini anatuletea shemeji yetu ambaye ni mzuri kuliko hao waliopita wengine wote. Wasema kwamba asijichanganye tu kutoa ngoma na huu upepo wa ngoma ya Mondi, hatopata chochote. Aache tu upepo upite, alafu ndo achie ngoma na yeye. Sasa kwani ukiacha kuandika hicho kimakonde utakufa? Sasa Lady Must ndo nini jamani? Lady Must ndo nini? Huyu jamaa anapenda Kiingereza afu Kiingereza kimpendi. Sasa kwamba hicho kizungu hapana kwa kweli, hicho kizungu chako hapana kwa kweli. Simwambieni asije akarudi na majeraha tu, maana kuna vita huko Rwanda na Kongo. Nasema Kiingereza cha nini jamani mzee baba, afu nakosea kila siku. Siuache tu kuandika hicho Kiingereza chako. Wasema kwamba kwa hiyo naye anataka aunganishe East Africa kama bla zake alichokifanya Mondi, kuzaa na Mganda, Mtanzania na Kenya. Wasema kwamba kwa nini anapenda English wakati Kiingereza chenyewe hajui? Kwa nini asiandike tu Kiswahili tutaelewa mzee baba? Sisi tunaelewa tu, lakini Kiingereza hakikupendi mzee. Bora kuongea kuliko kukiandika. Kwenye kuongea huko vizuri kabisa nakubali, lakini kuandika haujaweza kabisa. Sasa kama sema huyu bwana akajifunze kwanza Kiingereza hata kama ni mimi sijui, ila mwamba anachapia sana hadi anakera. Wasema Kajala rudi, jamaa anavaa nguo haijaonyoshwa, yupo lafu kweli kweli, msamee bure huyu mtu, wewe ndio mlezi wake mzuri. Tumejua hilo leo sasa, baada ya kuonekana mwamba anavaa nguo za ovyo ovyo. Sasa kwamba Vanny Boy yupo nominated kwenye tuzo kubwa, yeye yuko busy na kiki za kijinga.
Sasa kwamba badala ya kufanya kazi anawaza ngono tu. Jamani, huyu jamaa akili yake sijui huwa ameshikiwa na mtu. Sasa kwamba afadhali na yeye atajumuika na gym kama wenzake, na ukija umwache ataendelea na gym pia. Sema kila mtu anataka awe na wife material alafu kutokea Rwanda. Okay, Konde Boy tunakaribisha sana na tuko tayari kupatia mtoto wetu kutokea Rwanda. Nasema Tanzania kizungu mtuachie sisi wa Kenya, nyie kizungu hamkijui. Sisi tunajua labda tu ni moja moja. Sisi kizungu tunakijua sana, tunaongea, tunabonga sana chali yangu. Wasema ila baba wewe ni mdangaji sana, wewe ni mzinzi mno. Na uzinzi wako hauna faida kwa sababu hata tuoni kama unabebesha mimba. Leo upo na mwanamke unakaa naye miezi miwili, hatuoni hata effect yoyote. Anasema yani grama ya Harmonize da, kwa kweli Kiingereza mwamba kilimpita kushoto. Wasema afanye mbia aondoke zake jamani, kabla hajawachia mimba. Some of us wanawake tuna sura tu lakini zilo hizi utakuta kashapata tano tayari, pisi za Rwanda zinamshobokea huyu mwamba, watabebeshwa mimba afu waachwe. Sasa kwamba huyu hajui show za Wanyarwanda, utampenda lakini yeye anapenda mtu wa kwao. Hawa washikaji ni wabaguzi sana. Wasa kwamba mbona kama anakuwa mdogo mdogo hivi, kaanza kurudi kwenye hali yake ya zamani, kaanza kuchunda, kifupi ni hivyo. Wasa kwamba hemu asitushughulishe. Ndio maana Rayvanny kamwambia yupo kimya, kumbe anataka na yeye atundike kila kitu Instagram kojo. Wasa kwamba nimesoma Sant Kayumba, ila hii English ya kaka Konde Boy bwana ipigwe marufuku kuanzia leo kutumika kwenye mitandao ya kijamii, inapotosha watoto wadogo ambao hawajui Kiingereza wakiamini kwamba kile Kiingereza anachokiandika mwamba ni sahihi. Wasema anaona sifa ye mwenyewe na makelele yake, bora aende huko, anaweza akakimbiza. Hapa Bongo kuna mafundi wengi, aende kule Rwanda akajitafute. Sisi huku tumeshawachoka, tuko busy na kina Marioo. Wasema msisahau wa Tanzania, Marioo ana show tarehe 28 pale Mlimani City, na karibuni sana, tumunge mkono kijana wetu mwenye ndoto kubwa ya mziki mzuri. Nawapenda sana ninyi nyote. Kwamba brother, kwani lazima uongee Kiingereza? Mbona unakosea kila kitu? Haina haja, fanya vitu vingine ambavyo ni vizuri pia, sio lazima ujiongeleshe Makiingereza hayo. Sijui Vingereza vya nini sasa mzee baba, sio lazima. Kaa kwa kutulia ndugu yangu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini subscribe nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha nika subscribe, itatokea alama ya kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.